Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia hatusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza.
Vipi tena?
Leo kwanza mizimu imekataa.
Kuna nini? Kwa hiyo tunafanyaje mganga?
Leo mizimu kwangu imekataa. Inatakiwa mpaka siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumatatu njoo.
Kwa hiyo nije saa ngapi?
Njoo asubuhi inapotoka jua, mambo yote yatakamilika.
Sawa mganga, fanya hivyo basi, mimi nitajitahidi hiyo Jumatatu nitafika.
Limeisha, limeisha,
Aya, nashukuru. Aya, mimi naenda.
limeisha.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza,
Mama.
Wewe blaza vipi?
Sikiliza.
Wewe blaza achana na mimi. Mbona nisimamisha tu hapa mimi sikufahamu wewe blaza.
Nimekuja hapa kukupa onyo moja tu. Sawa. Yule mwanamke yule simama naye pale. Nilikuwa nimesimama naye tena. Ngoja kufanya kitu kibaya.
Kwanza wewe unamfahamu, wewe anakujua, mimi nakujua wewe mbona
Yule mimi ni mke wangu. Tena ni mke wangu wa ndoa. Sawa. Kwa nakupa onyo. Nikuta msamaha tena yule mwanamke. Kitu nitakachokufanya. Utakuja na mimi mbaya na mimi.
Wewe blaza achana na mimi. Mbona mimi sikujua afa unanishika shika wewe.
Sina undugu na binadamu hata siku moja.
Wewe mimi sikujua, mbona nipotezea muda wewe?
Sikiliza. Mimi sina undugu na binadamu hata siku moja.
Allah. Allah.
unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, maliza, unataka kutumaliza,
Vipi tena jamani? Mbona mnahema sana? Shida nini?
Rafiki yetu Halima amepotea.
Rafiki yenu?
Ndiyo, tulikuwa na sisi rede.
Rafiki yenu gani?
Halima.
Apotea wapi?
Kule juu tulikuwa tunacheza rede.
Mungu wangu jamani.
Mara mtoto akafika pale akamnyanyua na akaondoka naye.
Yale kipindi kile yale. Yaani kijiji hichi sijui kipoje. Yaani watu wanapotea kila siku. Kila siku watu wanachukuliwa. Alafu saa watoto tu. Jamani, ye Mungu we. Ni mkosi gani wa kijiji hichi jamani? Huyo rafiki yenu huyo anakaa wapi?
Anakaa nyumba ya jirani pale.
Jamani ye Mungu we, tusaidie sisi katika kijiji hichi. Maana tutakuja tuishi wote.
unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa.
Fika eh? Umekuja hapa,
Yaani wewe nani kakuleta hapa?
yaani hapa hakuna, simuoni mtu hapa,
Yaani wewe utaangamizwa.
simuoni mtu kwangu wewe. Unajisumbua, unajisumbua, uwezi, uwezi.
Fanya kitu kibaya. Wewe.
Dogo sana, cha mtoto sana hiki kwangu. Ni sio mchezo. Kutesti mimi hapa. Mutaona kazi sasa. Mumeianza vita.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako.
Wewe vipi, mbona umenifuata hapa kazini?
Mkuu, una habari kama kuna mganga mpya kijijini na ambaye anatufuatilia na anatoa siri zetu?
Ehe. Ndio, nina habari ndio.
Basi naomba walifanyie kazi hili jambo, tujue nafanyeje. Huyo mganga ndo anatoa siri zetu sisi.
Sawa, ili nakutuma. Nenda kwa wenzio, kawape taarifa kama jioni na wahitaji. Tumelala.
Basi sawa, bila shaka mkuu, litaisha hili swala.
Ah, potea.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako, kwa manufaa yako, kwa faida zako, kwa faida zako.
Dada. Dadangu bwana, wow, dadangu da.
Kaka, hali za siku?
Da, safi dadangu, kwema?
Kwema kakangu, mbadilika muda ile adimu umekuwa.
Da, si unajua. Si unajua dadangu mjini bwana kudanganyi.
Ah, na mimi ipo siku natamani niende huko.
Kuna shida dadangu ni kujikubali tu, ukiamua unafika mjini. Mjini bwana kudanganyi. Wewe mwenyewe si unaniona lakini.
Kwa nikiamua naweza.
Ah, unaweza dadangu, kwani unafikiri nini kinashindikana? Hata wewe unaweza.
Za huko kwenu?
Salama Songea bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wanaendelea vizuri. Sijui nyie kijijini huko watu wanaendeleaje?
Sisi tupo tu.
Si ndio?
Kweli tupo ndio.
Ndio, mimi hivi unavyoniona ndo naingia, natoka mjini. Ah, yani shauku kubwa ipo kuwaona tu watu wa nyumbani.
Sisi tunaendelea vizuri, kama umeingia karibu.
Da, asante sana.
Hata mimi nimefurahi kuona.
Ndio. Da, sasa dadangu, samahani kidogo.
Bila samahani.
Unajua kipindi nipo mjini watu walikuwa wananipigia simu, marafiki zangu especially ambao niliwaacha huku kijijini. Kuna taarifa nilikuwa nazisikia juu ya upoteaji wa watu hapa kijijini. Sasa da, hili swala lilinitia sana hofu. Hata kipindi nilipokuwa nakuja hivi, mashaka yamekuwa makubwa sana. Nikawa najiuliza sasa kama watu wanapotea hivi afu katika mazingira ambayo hayaeleweki, na ukiangalia kijiji kina uongozi, kuna mwenyekiti wa kijiji, umeona? Watu wanashindwa kufuatilia. Kwa binafsi nimeshindwa kuelewa kwamba ili jambo limekaaje. Sasa najaribu kujiuliza kwamba je, hao watu mnaowapelekea taarifa wanashindwa kuchukua maamuzi yoyote juu ya kuangalia watu wanapotea kwa sababu zipi? Kwa hata hivi nafika, ila hofu ipo ya kutosha. Na nikaa najiuliza kwamba sasa huko hata kama naenda, ila sawa, kwa sababu nimekuja nikasema okay, anyway, acha nikaangalia huko huko itakuwaje. Vipi, unaweza kanidadavulia chochote kile angalau wewe unachoelewa kuhusu upoteaji wa watu hapa kijijini labda?
Kakangu kweli. Hili sio la uongo na hujadanganywa. Hilo sio la kupotea kwa watu lipo. Na tena sio mtu, sio wawili wala watatu, wamepotea watu wengi sana, lakini taarifa tulienda kutoa kwa mwenyekiti kama hivyo bado sijashughulikiwa.
Ndio.
Anatuambia mwenyekiti kila tukienda tunazungushwa tu, taarifa hatupewi taarifa nzuri. Kila tukijaribu kumshauri mwenyekiti ndo anaamua hivi, yani anasema tu ambayo ya kwake mwenyewe, lakini si kama si binafsi, si huwa tumuelewi.
Du, I say.
Kumbe hili jambo ni serious kabisa, yani watu wanapotea.
Serious. Na la muda mrefu tu mpaka watu wanakufa wengi.
Alafu hakuna maamuzi yoyote ambayo watu wanayachukua, labda serikalini watu wakapeleka taarifa kwamba watu wanachukulia maamuzi katika kulifanyia upembuzi, tukapeleka hata ngazi zingine, kwa sababu kama kijijini hapa kwa mwenyekiti imeshindikana, tunaweza tukaangalia tena namna ya kupeleka tena ngazi zingine kwa ajili ya kuangalia namna gani kijiji kinakuwa salama. Aise, kama nivyo basi ni mtihani mkubwa sana.
Yaani ni mtihani. Tumempelekea mwenyekiti, mwenyekiti akasema subirieni tutachunguza, ndo mpaka leo hii ndo tunasubiria majibu ya mwenyekiti, lakini huku watu wakiendelea kupotea.
Ah, sasa hili jambo linasikitisha sana. Unajua hii inatia hofu sana eh.
Kama wewe hapa ulivyoingia hapa hivi, bidi uwe makini sana, tena umakini wa hali ya juu bidi uonyeshe.
Inatia hofu kwa sababu hata watu tulioko huko mjini tunatamani kurudi kijijini, lakini tunaposikia taarifa kama hizi, mimi mwenyewe nimejikaza tu kinaume dadangu, nimejikaza, nimejikaza, oho, nimejikaza kweli kweli. Yaani nimekuja hapa nimesema tu hamna noma, mimi naenda litakalo ndo kutokea hilo hilo. Kwa hiyo nimekuja hivyo hivyo kibishi, hamna noma bwana. Ila mimi nimechimbia. Mimi nimeuchimba kutoka kwa mzee Bwanali. Mimi nimetoka nazo huko. Mzee Bwanali kule. Ndio nimetoka nao. Kwa hamna shida.
Ina maana haijaiva hii? Kwani inaonekana ni ndogo.
Mkuu, kuna tatizo.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani tena hilo?
Kuna kijana ameingia katika kijiji chetu.
Kijana?
Ndio. Na huyo kijana anaonekana ni tishio kubwa sana katika kazi zetu.
Bado.
Jitahidi kuwa makini.
Sawa dada, nashukuru, hamna noma.
Haya, poa, baadaye.
Tutaendelea kuonana, mimi ndo naingia hivi kwa sababu bado nipo. Tutaendelea kuonana dada yangu.
Haya, poa.
Okay, poa.
Unaweza kuondoka.
Sawa mkuu.
Nitamwonyesha.
Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza kwa manufaa yako. Chozi letu la wanakijiji ni chozi la wanyonge, la wanyonge. Hata kama tukilia tusikiki popote. Unataka kutumaliza, unataka kutumaliza